Asante DJ, tumsikilize Mama Kijacho.
Tumeshasalimiana. Kiukweli kabisa nikisema kwamba niliamka tu asubuhi nikasema nataka kuanzisha hii issue itakuwa ni uongo. History ipo Swahili Flix katika episode 1 ilionyesha sababu na haswa kwa nini niliamua kuanzisha show hii. Ni show lakini ni kitu ambacho kina mafunzo ndani yake, kina wosia ndani yake na kina mafundisho. Kuna siku ambayo nilikuwa nikielekea clinic, nilikutana na dada ambaye alikuwa mjamzito na hakuwa sawa kihali kiukweli, na aliniambia nimsaidie japo shilingi 2000 tu akanunue chakula ale. Katika hali ile nilijisikia vibaya, nikatoa kweli hela nikampa, lakini sikuona kama ile pesa yangu ina thamani kwa ile siku. Nilijua kabisa kwamba baada ya hapo huko mbele kuna vitu ambavyo vingeweza kuendelea visingemsaidia, kwa sababu hata ningempa 100,000, 200,000, hata milioni isingemsaidia kama hakuna cha msingi. So nikafikiria kama hiyo hali imeweza kumkuta huyo msichana ambaye ni mmoja nimekutana naye, je, kuna wasichana wangapi ambao wako katika hali hiyo? So kuanzia hapo nikawaza kuanzisha kitu kama hiki cha kusaidia wadada ambao wako kwenye ujauzito lakini hawana uwezo wa kujikimu kimaisha au hawana nafasi ya kuwa na wenza wao ambao wamewapa mimba hizo. So tukakubali kunisupport, ndio tukaanzisha safari hii ya Mama Kijacho. Na kiukweli katika harakati zetu za kuzunguka kutafuta watu hao, tulipata wadada wengi sana sana sana, kiasi kwamba tulipata ugumu wa kuanzisha kwa sababu tulikuwa hatujui nani tumchukue nani tumwache. Lakini katika watu ambao tulibahatika kuwapata ni hawa mama vijacho wetu hapo mnaowaona. Hao mnaowaona hapo, kila mmoja ana historia yake, na ni historia ambazo hazivutii kiukweli. Yaani ni historia ambazo wewe dada, mama, kaka, mjomba, babu, yoyote utakayekaa ukamsikiliza lazima utafeel kuona kwamba unahitaji kufanya kitu kwa wadada hawa. So tukaanza safari yetu, na hii ndio mwanzo na ndio hata sababu ya kuwa hapa usiku wa leo. Niliona tujumuike nao sisi wachache, kuwaonyesha mapenzi, kuwapa moyo kwamba pamoja na hali zao wanazopitia, lakini bado still wana nafasi katika jamii na wanaweza wakawa watu fulani, hata kama si wao, hata watoto wao. So hii ndo safari imeanza ya Mama Kijacho. Mengine ambayo yataendelea mbele, naomba udownload app yako ya Swahili Flix, shilingi 1000 kwa siku na shilingi 5000 kwa mwezi. Utaweza kutuona kila siku, mimi na mama vijacho wenzangu ambao tutaingia mjengoni kuanzia kesho, na tutakuwa tukiishi humo mpaka tukijifungua watoto. Thank you.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Mama Kijacho, Mama Kuki. Kwa hiyo mnaenda kukaa nani kama vile Big Brother.
Yeah, tutakuwa tunakaa kama Big Brother, lakini sisi jumba letu linaitwa jumba la Mama Vijacho.
Ruksa kuwatembelea.
Yeah, ruksa kwa sababu humo ndani kutakuwa na vitu tofauti tofauti, tutahitaji kuwa tunaongea na hawa wadada. So ukipata nafasi mtu kama wewe ukaja kuongea nao, hata wao unajua
Namna hiyo. Siku zote bwana, mwanamke ni mtu wa kumheshimu, mama ni mtu wa kumheshimu sana. Kina mama Vijacho tunawaheshimu na tunawapenda, sababu hatuwezi jua hapo mlowabeba, mmebeba mawaziri, mmebeba marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmebeba vitu vyote vizuri. Jamani, makofi na vigelegele kwa Mama Vijacho jamani. Tena Mama Vijacho pambe tu. Mama Vijacho Asante. Mama Vijacho anasema wamechoka jamani, na sisi sio nia yetu kuwachosha. Tulikuwa tu kidogo tunataka kuona show kwamba kina mama Vijacho mko vizuri. Jamani, vipande vya keki hapo kadhaa, alafu utaweza kuwalisha mama Vijacho wenzio na wenyewe pia wataweza kukulisha, ukate vipande vya keki. Jamani, makofi na vigelegele kwa Mama Kuki, mama Kijacho wetu akiwa anakata keki leo kwa ajili ya kujipongeza wenyewe kama mama watarajiwa.
Italy, I never learned to be free. Catching me in places that I knew I shouldn't be. Every other day I crossed the line. I didn't mean to be so bad. I never thought you would become the friend I never had.
Kata vipande vingi vingi, vijiti viko hapo, utachomeka kwa ajili ya kuwapatia mama Vijacho wenzio. Mama Kijacho mmoja ambaye yuko karibu na auntie, yuko karibu na Mama Kuki, kwanza amlishe Mama Kuki, halafu baada ya hapo Mama Kuki atawalisha mama Vijacho wenzake wote mlokuwepo hapo. Mama Kijacho ambaye yuko karibu hapo na auntie. Chukua umlishe Mama Kuki, umwambie hongera mwenzangu, na umwambie mwenzako hongera. Jamani, makofi na vigelegele kwa mama Vijacho. Alafu baada ya hapo auntie, tunaomba uwalishe mama Vijacho wenzio wote kipande cha keki, mpongezane kwa zoezi kubwa hilo mlilolifanya la kubeba watoto. Tunaamini watoto wetu ndio taifa la kesho. Makofi na vigelegele kwa dada mwingine hapa, mama Kijacho. Anampa tena mama Kijacho mwingine kipande cha keki. Mama Kijacho mwingine naye anakula keki jamani. Wanapongezana mama Vijacho. Na vijacho vikija jamani, siku ya birthday zao tunawafanyia wote kwa pamoja. Tunawakutanisha wote, wanafanya mambo mazuri vijacho wetu. Makofi na vigelegele jamani kwao na kwa Mama Kuki. Mama Kijacho anakula keki. Vigelegele jamani na makofi kwao kina mama Vijacho. Na mama Kijacho mwingine wa mwisho naye amekula keki. Haya, asante sana. Asante sana DJ, asante sana mama Kijacho. Aunty Ezekiel leo alikuwa anafanya baby shower ya Kijacho wake, lakini akaona kwamba sio sawa afanye mwenyewe, lazima ashirikiane na mama Vijacho wenzake. Amewakaribisha hapa mama Vijacho hao, na leo ndio unaona mambo kama unavyoyaona, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, mambo pambe tu. Tuko live kupitia Clouds TV, tuko live kupitia Swahili Flix. Mambo yanakwenda kama yalivyo. Aha, asante DJ. Naomba jamani mama Vijacho mkapumzike, tusiwachoshe. DJ wapeleke mama Vijacho wakakae wapumzike, sisi tuweze kuendelea na ratiba yetu nyingine kama ambavyo imepangwa.
Apple.
MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.